Ndugu zangu, naomba niwahakikishie serikali yetu na kiongozi mkuu wa nchi hataki kuona wananchi wake wananyanyasika. Na hapa wilayani Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kuishi na nyinyi, kuwahudumia, kuwasikiliza, ni kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama, kushirikiana na halmashauri, watendaji wetu wa kata, watendaji wa vijiji, watendaji wa vitongoji na matawi. Wale wote ndio inaunda kitu kinaitwa uongozi wa wilaya. Uongozi wa wilaya sio mkuu wa wilaya peke yake wala DC, pamoja na viongozi wote kuanzia matawi, mashina, kata, vijiji. Na ndio maana mlivyokuja ofisini kwangu, mwenyekiti amekuja, mtendaji, afisa tarafa, wazee, mzee wangu huyu amekuja, yupo mzee mwingine hapa alikuwa hapa, yule yuko hapa amekuja, wote mmekuja. DC tumezibiwa njia. Nataka niwaambie kwa uongozi wetu wa awamu ya sita hautaki kuona mwananchi ananyanyasika wala kuonewa. Kama wewe una pesa nyingi, kasaidia maskini. Kama una nguvu, rima. Sawa? Kuna watu wanapigana huko ngumi kwa ajili ya kulipwa, kapigane ulipwe. Sisi tunafata sheria, kanuni na taratibu. Tumeelewana? Hakuna mtu atakaye wasumbua hapa. Sawa jamani? Muwe na amani. Tena huyu jamaa nasikia anasema yule DC tumetoka mkoa mmoja, wilaya moja, hawezi kufanya chochote. Mimi sifanyi kazi kwa kufuata undugu wala urafiki. Ukikosea watu lazima tukuwajibishe. Hatumuonei mtu wala hatutamhurumia mtu. Kila mtu muishi kwa amani. Sawa jamani? Muishi kwa amani, mfurahie. Huwezi ukapitisha watu zaidi ya kilomita 6, wewe umekatisha hapa njia. Basi ungeomba utumie utaratibu. Eneo lenyewe tumempa bure. Kwa hiyo atulie, tuishi wote. Yeye aendelee kuendeleza hapa, watu wapate sadaka, mambo yaishe na watu waishi kwa amani. Yeye mwache, tuko vizuri mpaka tunachukua ya maamuzi, tuko vizuri, wala msiogope, si ndio? Baada ya kusema hayo, naomba muishi kwa amani na upendo, sawa? Haya yameisha. Msitake tena kusema tumepita hali. Msitambiane kwa sababu najua Wazaramo mnanogwa. Vijineno. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, serikali inawapenda. Tujiandae tarehe 29 kwenda kupiga kura. Mamlaka nilionayo ile njia inafunguliwa leo. Sawa? Ile njia inafunguliwa na nyie mzee ndo mnalima, nitawalipa 20,000 ya kusafisha ile njia. Mpo wangapi? Wanne. Haya, nitawaachia, nitampa mtendaji 30,000, atanunulia maji, msafishe pale.